Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambayo tumerejea katika viwanja hivi, lengo na kusudio kubwa ambayo huwa yatufanya turudi na turudi tena ni kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mimi wananiita Salim, sijui wewe wanakuita nani?
Wesonga Vincent.
Wesonga Vincent, asante sana Wesonga. Sijui kama leo uko na swali ama uko tayari kuwa Muislamu, nafasi iko.
Niko na swali moja tu.
Na uweke sauti juu kidogo eh.
Nilikuwa nauliza, je, kwa Uislamu mnaamini mambo ya ubatizo au la?
Katika Uislamu hatuna ubatizo, manake hakuna mahali tumeambiwa Waislamu tubatizwe, hamna. Katika Uislamu kile tunaamini ni kutoa shahada, tunamwamini Mwenyezi Mungu ni mmoja na tunaamini manabii wote. Qur'ani 3:18, hebu sikia Mungu anasemaje. Mambo ya ubatizo hatuna, mambo ya kuingiza ingiza watu kwa maji na kutoa, hiyo ni kujaribu kuua watu, kwa sababu unapoingiza mtu kwa maji anashindwa kupumua. Pata vizuri, sisi tunatamkisha watu maneno, mambo yanakuwa fiana, yanakuwa mazuri. Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mwenyezi Mungu ameshuhudia kwamba
Mwenyezi Mungu mwenyewe ameshuhudia ya kwamba
hakuna abudiwaye kwa haki ila yeye tu,
hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa yeye tu Mwenyezi Mungu.
na malaika na wenye elimu wote wameshuhudia hayo.
Na malaika na wale watu wenye elimu, wale ambao wamekula vitabu vizuri, watu wenye elimu wameshuhudia hayo maneno. Malizia.
Yeye ndiye mwenye kusimamisha uadilifu, hakuna aabudiwaye kwa haki isipokuwa yeye.
Unasikia? So wewe ukitaka kuwa Muislamu ni ushuhudie ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Unanipata vizuri? Yaani unazungumza maneno na maneno ndio yanaweka watu wanakuwa wasafi, sio mambo ya kuwekwa kwa maji. 15:3 kitabu cha Yohana baba.
15:3.
Sisi hatuna mambo ya ubatizo batizo, kuweka watu kwa maji na nini, hamna. Sikiza habari wewe. 15:3 kitabu ni cha Yohana. Watu wanakuwa safi kwa ajili ya maneno, si kwa ajili ya kuwekawekwa kwa maji.
Mambo ya kutesana tesana haya. 15:3 nasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Unasikia, watu wanakuwa safi kwa sababu ya maneno.
Ya maneno.
Na ndio hapo ukitaka kusilimu na kuambia rudia haya maneno nyuma yangu, ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Unaona, yani wewe unarudia yale maneno unakuwa safi, sio mambo ya kukutesa. Saa hii na hiki kibaridi ni kuweke kwa maji shekhe, utapata limuni ya bure.
Lemuni hiyo.
Unaona, alafu uende kupigwa mashindano ili ile limuni itoke kwa mwili. Matatizo mengi unajiwekea, wakati Mungu ameweka vitu vyepesi, watu wanakuwa safi kwa ajili ya maneno. Unapotamka maneno unakuwa msafi. Ni yale maneno ya kumkubali Mwenyezi Mungu na kuwakubali mitume wote bila kuwabagua hao mitume wa Mwenyezi Mungu. Ubatizo hamna hiyo, haimo kabisa katika vitabu.
Nimekuelewa. Acha nifikirie fikirie, nitakuja tu, usijali.
Hivi wewe umebatizwa?
Ndivyo.
Sasa wewe ulibatizwa kwa ubatizo gani? Kwa sababu ubatizo wa Yesu tunaambiwa ni tofauti mno. Anabatiza kwa moto na kwa roho. Sasa wewe sijui umebatizwa na gani?
Ile ya maji mengi.
Ya maji mengi.
Yes.
Pole sana. Hiyo ya maji mengi nani alikuambia ubatizwe? Mathayo 3:11 baba.
Tayari sana.
11. Umpe vitu kidogo tu huyu.
3:11. 3:11.
3:11 anasemaje huyu Yohana?
Yohana anasema hivi, wakaingia
3:11. 3:11.
3:11. Tuanzie
3:11 itakuwa hapa hivi, itakuwa hapa hivi.
ni 3:11.
Hii ni 5. Angalia 11 hapo hivyo.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, naye waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, 11, tuanzie 11.
11. 11 ndio nataka.
Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba,
Sikiza, Yohana anasema kweli mimi Yohana nawabatiza kwa maji kwa ajili ya ondoleo la toba, kwa ajili ya toba. Sikiza habari.
bali yeye ajaye nyuma yangu
Lakini yeye anayekuja nyuma yangu
Ana nguvu kuliko mimi.
Tena Yohana anasema yule anayekuja nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi,
wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Allah, kumbe yule anayekuja nyuma anabatizana kwa Roho Mtakatifu na kwa sio kwa sababu Yohana ndio alikuwa anatumia maji.
moto, kwa maji,
Sasa swali linakuja, hii kubatiza kwa Roho Mtakatifu na moto nini? Na je, wewe mbona uende kwa Yohana wakati Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima? Sasa wewe unafaa ubatizwe katika moto na katika Roho.
Kwa hivyo ubatizo huna.
Sasa hiyo ubatizo wako wa kusema ati mambo ya maji hiyo hamna, ikaondolewa, kwa sababu Yohana anasema kweli mimi ndio nabatiza kwa maji, lakini yule anayekuja nyuma yangu anabatiza kwa Roho na kwa moto.
Ndivyo nimekuelewa.
Sasa wewe kulibatizwa bure baba.
Sasa ubatizo huna ndugu yangu.
Yohana 4:2, usikae, simama.
Simama.
Yohana 4:2.
Nimeridhika.
4:2 Yohana.
Bado 4:2 Yohana.
4:2 Yohana.
4:2 nasema lakini Yesu mwenyewe hakubatiza.
Allah, kumbe Yesu hakufanya kazi ya kufanyaje?
Ya kubatiza.
Sasa wewe sio mfuasi wa Yesu wewe.
Sasa hiyo kubatiza hiyo.
Sasa sijui wewe ubatiza, una swali nyingine?
Sina.
Una swali eh? So sisi Waislamu hatubatizwi, ni kuambia watu ile ukweli ambao iko, unatamka maneno unakuwa safi, sawa eh? Na maneno yenyewe tutakueleza vizuri ukayapata na ukaendelea ukapata eternal life. Naita Salim, sijui wewe nakuita nani?
Zao.
Nzau. Asante sana Nzau. Nzau, wewe ni Muislamu Mkristo?
Mimi niko Mkristo.
Wewe uko Mkristo. Asante sana. Hivi mbona ni kama uko na wasiwasi? Wewe unatembea kanisani ama uendangi?
Asi Biblia imeandikwa Mungu ako kwa roho zetu.
Oh, Biblia imeandikwa Mungu ako kwa roho zenu, so hakuna maana ya kwenda kanisa.
Your body is the temple of God, so keep it clean.
Oh. So wale wanaenda kanisa wamechanganyikiwa eh?
Hakuna kuchanganyikiwa.
Sasa wewe unaendanga kanisa?
Bado siendi.
Wewe huendi. Sasa kwa nini wewe huendi?
Simekuambia.
Sasa kama kanisa ni roho yako, so wale wanaoenda basi wamechanganya.
Mungu kumeandikwa your body is the temple of God.
So wale wanaendanga kanisa hawajajua.
Wanajua,
so wanajifanya tu hawajui, lakini wanafai kwenda.
Ni vizuri kwenda, si ati ni kubaya, wajua zaidi.
Kwa sababu wewe uendangi. Unajua sasa wewe umetuambia uendangi, wakati wao wanaenda kila siku, unamuona mtu kukuru kakara kukuru kakara. Unaona, haya, weka swali yako kwa meza.
Mimi nilikuwa nataka hiyo tu ya baptism.
Ya kubatizwa. Ina nini, ina shida gani hiyo ya kubatizwa? Hebu weka tusikie.
Kwa maana kama sisi wa Kristo mtu huzaliwa na majina mbili, yako na ya baba. Lakini ukienda kubatizwa unaitwa sijui James, Peter. Na Yesu mwenyewe John alisema alibatiza, si ndio?
Sasa weka sauti juu kidogo. Wakati Yesu amebatizwa alipewa jina gani?
Sasa Yesu hapo ndio huwa anashangaa kupewa jina ya tatu.
Kwa sababu ni vitu vya kubunibuni, ndio unaona yeye hajapewa jina yoyote, hamna kitu kama hiyo.
Sasa hiyo
kama nyinyi mkibatizwa mnapewa majina ya tatu, si unaona hiyo ni uzushi, kwa sababu yeye alipobatizwa namna mnavyosema nyinyi wakati hakuna, ni kwamba hakuna kitu alipewa, so hakuna kitu ilitukia tukio kama hilo. Alafu hii kubatizwa ni nini haswa, inasaidia nini katika maisha ya binadamu?
Mimi hiyo kubatizwa ni vile tu nimesema.
Inasaidia nini katika maisha ya binadamu? Hivi mtu ambaye hajabatizwa na mtu amebatizwa tofauti yao ni nini? Kwa sababu sisi hakuna tofauti.
Hakuna.
So mtu anaenda kubatizwa ni mambo ya bure tu anafanya, kwa sababu haina tofauti. Because sisi tunaambia watu kuna tofauti, usiposilimu, usipokuwa Muislamu utaingia motoni. Yaani wewe usipokuwa Muislamu utaingia motoni. So kuna faida ya mtu kusilimu. Because ukifa kama wewe sio Muislamu hauwezi kuingia paradise, lakini ukifa kama wewe ni Muislamu na unafanya vitendo vizuri uko na garantia ya kuingia paradise. Lakini usiposilimu unaenda mahali pabaya. So kuna faida ya mtu kusilimu, lakini kama hakuna faida ya mtu kubatizwa basi hufai kwenda kubatizwa, maanake ni kitu hakina faida katika wewe. Because unaangalia ni kitu gani kina faida katika roho yako na uhai wako, ndio unakitekeleza. Sasa kama kitu hakina faida ni vizuri uachane nacho.
Hakina.
Mimi mwenyewe sijabatizwa.
Oh, kumbe hata wewe mwenyewe hujabatizwa, uliona ni upuzi ukaacha eh? Oh, asante sana. Haya, leta swali lingine. Kama wewe mwenyewe hujabatizwa, basi wewe mwenyewe uliona haina faida ndio ukaachana nayo. Mbona usiwe Muislamu usisilimu?
Hiyo kusilimu siwezi silimu sababu bado roho yangu bado saa hii kulingana na mimi umri wangu bado utakuwa pande ya Kristo na Uislamu. Sasa itakuwa 50-50, hiyo haiwezi nisaidia.
Sasa huwezi kuwa 50-50, lazima uchague pande moja. Na sasa hii tumeona wewe hata huko pande ya Ukristo, manake kanisa yenyewe huendi. Ulisema hiyo uliona hapo pale unaenda labda kutupa wakati, huendi.
Na hujabatizwa.
Hujabatizwa, ukaona ubatizo hutaki. Sasa wewe kwanza Ukristo wako sijauelewa, unaona eh? Sasa wewe uko katikati, badala ya kukaa katikati afadhali uwe Muislamu. Manake Uislamu, sikiza 626 Qur'an.
626. Anasema Mwenyezi Mungu tukufu, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na hii dini ya Uislamu, ndio njia ya Mola wako iliyonyooka.
Na hii dini ya Uislamu
Bila shaka tumezipambanua aya namna hivi kwa watu wenye kukumbuka.
Yaani dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wetu iliyonyooka, haina mambo ya kuzuazua. Leo tunakutangazia, tunakuambia Muhammadu Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mungu. Kesho hauwezi patana na Muislamu yoyote hata awe wa namna gani akwambia ati Muhammad ni Mungu, hakuna. Huwezi patana na Muislamu yoyote akwambie Muhammad mtoto wa Mungu, hakuna. Yaani kitu moja tukifundisha inakuwa ni universal, ndio hiyo inastick hapo. Lakini leo ukipatana na Mkristo wa Sunday atakwambia Yesu mtoto wa Mungu. Enda kwa Msabato anakwambia Yesu ndio Mungu. Wewe mwenyewe unachanganyikiwa. Mwingine ukienda anakuambia yeye ni yote ndani ya yote, unachanganyikiwa. Sasa utashika wapi uache wapi? Yaani imani lazima iwe na straight forward, njia moja. Si tunakwambia Mwenyezi Mungu anaitwa Allah, haibadiliki, anakuwa ni mmoja, hatuna wawili au watatu, inabaki pale pale. So imani ya Kiislamu iko straight. Mtu akifariki anaenda anazikwa, anafungwa kitambaa inaitwa sanda, ndio hivyo. Ndio suna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufunza. Hatuna kona kona, awe tajiri awe maskini, akifariki tunamfunga na sanda, anaenda anazikwa. Anipata vizuri?
Hiyo iko vizuri.
Yaani sisi tunaweka vitu vyote wazi, sio ati kama nyinyi. Wewe ukifa ukiwa maskini ndio unazikwa na sanduku ya 30,000. Akifa tajiri anazikwa na sanduku ya 300,000. Na nipata vizuri eh? Lakini Waislamu wote awe tajiri awe maskini ni kitambaa moja inaitangwa sanda. Na sana sana misikiti mingi inapeanwa bure. Unaenda unafungwa fya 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 sanda vizuri, alafu inafungwa vizuri, tunakupeleka Kariakoo, tunakuzika, story ndio hivyo. Kama ulikuwa unafanya vitendo vizuri, basi unaenda kulipwa na Mwenyezi Mungu. Sasa karibu sana katika Uislamu. Na Uislamu tangu, hebu angalia, Uislamu haina kona kona. Yaani tangu jadi na jadi Uislamu unapata wanaume ndio viongozi wa wanawake. Unaibada, hakuna ati leo ati mtu amepata roho sasa wanawake ndio wataongoza wanaume, hakuna. Yaani inabaki vile vile, inaenda channel moja, hakuna kitu kubadilisha badilisha hapa katikati, kwa sababu Mungu ana mpangilio wake, sio anapangiwa na wanadamu. Anipata vizuri? Na wanawake tunawapenda, tena wanawake wameusaidia Uislamu sana. Katika ukisoma katika sira ya Uislamu utapata vizuri wanawake namna walivyo, tarehe ya Uislamu utapata wanawake walivyonusuru Uislamu. Wanawake wanatoa mali zao kwa ajili ya kusukuma gurudumu ya Uislamu kuendelea mbele. Unanipata vizuri? Lakini kuna wale viongozi, unanipata vizuri? Lakini wanawake pia wana play part kubwa sana kusukuma gurudumu ya Uislamu kwenda mbele. Wanashikilia wasichana, wanasomesha, wanafanya nini? Wanafanya kazi kubwa sana wanawake. Na mwanamke katika Uislamu anaruhusiwa kuswali nyumbani, swala yake ya nyumbani inakubalika kabisa. Unanipata vizuri? Lakini wanaume wanaambiwa waende wakaswali msikitini. Sio unakaa pale masufuria ina nini, kimbia kwanza uswali msikitini. Lakini mwanamke karuhusiwa nyumbani. Yaani dini ya Uislamu imewekea watu wepesi, haijawekea uzito, kila kitu umewekewa wepesi. Pata vizuri eh? Sasa karibu katika Uislamu, sio ati unakanyaga huku na huku, uingie Uislamu tena mzima mzima.
Sasa nakuuliza, unastahili ufuate ukweli ama unafuata dini?
Unafuata dini kwa sababu dini ndio inakupa ule ukweli. Bila dini hauna ukweli, kwa sababu dini ndio mwelekeo ambao inakuonyesha ule ukweli mahali ulipo. Bila kuwa na dini hauwezi kujua kama zinaa ni haramu. Utajuaje? Na utajuaje adhabu ya zinaa ni gani?
Utajuaje adhabu ya mtu kukosa kuswali, kumwabudu Mungu itakuwa namna gani? Lazima uwe kuna nabii amekuja akaleta vitabu, alafu hivi vitabu ukavifuata vikakueleza ule ukweli mahali ulipo.
Sasa Biblia ina ukweli ama?
Mimi sijaupata, maanake nilikuwa Mkristo wa Roman Catholic nikaukosa. Nilikosa kabisa. Ndio nikahama huko nikakimbia nikawa Muislamu.
Kama hiyo ya kubatizwa.
Kama hiyo ya kubatizwa hiyo hakuna.
Mkienda mkiangalia Yohana mnapata ukweli na unasema ina ukweli.
Hakuna ukweli uko pale, kwa sababu kitu ya kwanza huyu ubatizo wenyewe makanisa yamehitirafiana. Roman Catholic unaijua?
Si Catholic tu.
Unajua Catholic eh?
Yeah.
Catholic unajua wanabatiza namna gani?
Ni maji.
Maji namna gani?
Unaingiza kichwa.
Unauingizi kichwa mahali Catholic wewe. Mimi nimekuwa kule. Maji inaletwa unanyunyusiwa hapa. Unaambiwa umebatizwa tena kanaweko tu maji tudogo. Wewe unaambiwa umebatizwa unanyunyusiwa hapa maji. Ninyunyuzie maji, sijui tulikuwa tunaimbanga hizo. Unanipata vizuri? Hiyo ni Catholic. Ukienda kwa hao wengine wanakuchukua kichwa wanakuingiza ndani ya maji. Karibu hiyo ni karibu ni attempt to commit suicide. Because sasa wewe unaingiza mtu kwa maji hawezi kupata ile oxygen. Unaona, unaingizwa kwa maji pa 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 pa, unatolewa. Kuna wengine kubatiza kwao wanaweka moto, wanaitwa nani hawa? Sijui wanajiita nani hii kanisa hii. Wanaweka moto ndio wanapita. Kuna wengine wanaweka bendera. Ukienda pande ya Western utapata hizo kanisa. Wanaweka bendera, watu wanapita kati ya bendera. Kwa nini hawana ujuzi ni ubatizo mgani? Kila mtu na fikra yake. Wengine wanaweka bendera, ukipita katikati ya bendera wanasema wewe umebatizwa, kwa sababu kila mtu anafuata fikra zake. Kwa sababu ukimletea hii anakuambia hakuna bana, hiyo iliondolewa, Yesu amesema moto. Na ndio unaona wengine wakaweka moto, wanadhani ni kukusudiwa moto kama huu wa kawaida unawaka, sio hivyo. Napata vizuri. Uislamu ndio dini pekee yake Mwenyezi Mungu amewawekea wanadamu na utaratibu wake na kila kitu, na haina fikra za watu ati kesho waende wafikirie waseme wacha tubadilishe namna tunavyotaka. Hakuna. Inakaa vile vile Mwenyezi Mungu ameteremsha na sheria zinafuatwa vile Mwenyezi Mungu ameeleza. Na ukifa kama wewe sio Muislamu, bahati mbaya utaenda motoni. 40 40 Qur'ani. Kwanza sikiza faida ya kuwa Muislamu.
40 40 kwenye kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
40 40 Qur'ani.
Anasema Mwenyezi Mungu tukufu.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Teremka teremka.
Na kwa
40 40. Suratul Rum, Rum ni 30. 40 40.
Anasema Mwenyezi Mungu tukufu, afanyaye ubaya hatalipwa ile sawa na huo uovu wake,
Afanyaye ubaya yani yeyote anayefanya ubaya hatalipwa sawa na hiyo uovu wake.
Na afanyaye wema,
Na yeyote anayefanya wema
akiwa mwanamme au mwanamke, naye ni Muislamu,
na yeye ni Muislamu,
basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Yani wataingia paradise Waislamu, wanaruzukiwa humo paradise bila hisabu. Lakini wewe kama sio Muislamu unaenda kupata adhabu.
Sasa Kristiani zote wote yani wataenda motoni.
Qur'ani 3:85, sio mimi nasema. Sikiza Mungu anasemaje.
Ni Mwenyezi Mungu neno yake hayo.
3:85.
Anasema Mwenyezi Mungu tukufu.
Unajua wewe unaona kwa sababu mko wengi sana ni kama Mungu hatawaadhibu. Wewe Qur'ani 3:85.
Anasema Mwenyezi Mungu, jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu,
Angalia hapa, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
basi haitakubaliwa kwake.
Yaani wewe ukienda na hiyo dini yako kwa Mungu hata ikubali. Hata wewe unafanya matendo gani, Mungu hata ikubali. Malizia.
Naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Na wewe siku ya mwisho utakuwa miongoni mwa watu wenye hasara. Sasa kama wewe hautakuwa Muislamu utakuwa katika watu wenye hasara. Na ndio unaona kama nchi ya Kenya nani wengi zaidi?
Christian.
Christian. 7:15 Yesu anasemaje? Mathayo baba, muonyeshe kaka.
7:15.
Ataelewa tu.
Ataelewa.
7:15. Sikiza Yesu naye anakuambiaje?
7:15 inasema hivi: jihadharini na manabii wa uongo.
7:15 nataka.
7:15. Kwa 7:15 mwalimu, au ni 15:7?
Hapo hapo.
15:7 au
13, 7:13 nianzie. Hiyo hiyo.
7 inasema ingieni kupitia mlango ule mwembamba,
Yesu anakuambia ingieni kupitia mlango ulio mwembamba. Kwa nini?
Maana mlango ni mpana.
Maana mlango ni mpana
na njia ni pana iendayo upotevuni.
Kumbe njia pana inaenda wapi? Malizia.
Nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
Kumbe ni wengi wanaoingia kwa hii njia ambayo ni
pana.
So usione pana kama ndio nzuri. Anakuambia ung'ang'ane kuingia kwa mlango ulio
nyembamba.
Ya hii watu wachache.
Ni hatari sana.
Hii majority hatari mno shehe.
Hiyo iko na maana gani sasa?
Hii ina maana usifuate wingi wa watu ati ukasema kwa sababu mko wengi Mungu atakuchoma. Mungu anawachoma na anawatia motoni na Mungu apate hasara. Sasa wewe anakuambia ujitahidi kuingia mlango ulio mwembamba ambao watu wengi hawajaingia katika ule mlango, kwa sababu ni neema kubwa mtu kuwa Muislamu.
Sawa,
sio ati ni hivi hivi.
Umesema uamini Biblia. Mbona hiyo unaiamini?
Asante sana. Hivi wewe ukipatana na mtu wazimu kwa mfano na gari yako imetoka mguu moja na haina zile nati, ule wazimu akakwambia toa hii nati moja kwa hii mguu, manake mguu imebaki, ile gurudumu imebaki tatu. Akwambia toa nati moja hapa na nati moja hapa na nati moja hapa, alafu ufunge hii mguu yote, gari itakuwa kila gurudumu iko na nati tatu tatu. Utakubali?
Takubali.
Kwa nini ukubali na ni wazimu?
Itanisaidia hiyo.
So ukiona mahali unasaidiwa ni ukweli unakubali, lakini huwezi kubali maneno yote yake. Sasa wewe usije ukapima vipimo namna hivyo kaka.
Ndio hivyo sasa.
Lazima uangalie yale mazuri unayachukua, yale ambayo huwezi unayaacha. Unanipata vizuri eh? Sio kila maneno ambayo unayakubali.
Hata mimi niko hivyo.
Hivyo wewe unayakubali maneno yote ya Biblia?
Unajua maneno ya Biblia iko nzuri.
Unayakubali yote?
Inatumika vibaya.
Ndio nauliza wewe unayakubali yote? Hebu nisaidie Yeremia 4:10. 4:10 atusaidie pole pole, manake kaka mzuri huyu.
Yeremia 4:10 nasema, nami nikasema, Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa na Yerusalemu, ukisema mtakuwa na amani, lakini upanga umeingia katika nafsi za watu.
Wewe unakubaliana hiyo Mungu ni mwongo?
Hizo nafsi za watu ndio uongo.
Rudia usikie.
Nami nikasema, Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana, umewadanganya sana watu hawa na Yerusalemu.
Mbona Kiswahili ni nyepesi? Wewe Bwana Mungu umewadanganya sana watu hawa Yerusalemu, ukiwaambia watakuwa na amani, lakini upanga umekuwa juu yao, kwa sababu ukienda Yerusalemu bado vita mpaka saa hii. So Yeremia anasema aliyewadanganya hawa watu ni nani?
Ni Mungu.
Wewe unakubali Mungu anaweza danganya watu?
Siwezi.
Si unaona sasa? Sasa kuna maneno mengine tunasema watu wakaongeza. Manake iko live kabisa, umewadanganya watu hawa Yerusalemu ukiwaambia watakuwa na amani. Saa hii Yerusalemu kuna amani?
Hakuna.
Hata jioni ukiangalia ukifungulia hizi ma CNN utaona bomu zimeangushwa sijui nini. Hawana amani. Lakini Yeremia anasema walikuwa wameambiwa watakuwa na nini?
Na amani.
Sasa mambo kama haya mimi kwa nilipochunguza nikaona hapana, hii nayo siamini. Manake Mungu hawezi danganya. Mungu akisema lazima atatimiza. Manake maneno ya Mungu ni ya ukweli. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu, Nabii Ibrahimu alimuomba Mungu dua, akamuomba kuhusiana na Maka. Hebu sikia Qur'ani inasemaje wewe? Qur'ani 225. Mwanzia hapo usikie dua ya Nabii Ibrahimu, na mpaka leo imekubalika. Na hiyo nchi ni amani. Katika Middle East hiyo nchi inakuwa na amani katika hiyo sehemu ambayo Mungu Ibrahimu ameomba dua. Hebu sikia dua ya
Mwenyezi Mungu na msimamo. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kumbukeni habari hii pia. Tulipoifanya nyumba ya Al-Kaaba iwe mahali pa kuendewa na watu na mahali pa salama.
Asante.
Na mahali alipokuwa akisimama Ibrahimu pafanyeni pa kusalia.
Asante.
Na tulimuhusia Ibrahimu na Ismail tukawaambia, itakaseni, yaani safisheni nyumba yangu kwa ajili ya watu wanaoizunguka, kwa ajili ya kutufu na wanaokaa hapo, na kwa ajili ya wanaorukuu na kusujudu hapo pia.
Teremka.
Inaendelea kusema, na kumbukeni habari hii nayo aliposema Ibrahimu, Mola wangu, ufanye mji huu wa Maka,
Mola wangu, ufanye mji huu wa Maka
uwe wa salama na uwape wakazi wake matunda.
Sikiza, Ibrahimu anaomba mji wa Maka uwe ni mji wa salama na wakazi wake wapewe matunda. Leo Katika wewe tangu ulipozaliwa usaisikia mji wa Maka una vita? Maka pale
Hakuna.
Usaisikia? Na ndio unaona dua ya Nabii Ibrahim. Alafu matunda tunayoyakula kutoka pale Maka, tunakula matunda. Kwanza kuna matunda ya tende, kama unazijua tunaziita dates, sawa? Na alafu ile mji wa Maka na hiyo nini Saudi vyenye imekuwa, tumepewa matunda mengine ambayo ni mafuta, yaani hizi petroli na nini inatoka pale, dua ya Nabii Ibrahimu, na ni desert. Alafu hiyo ni nchi ambayo iko na utajiri mkubwa sana na iko desert. Na angalia hiyo dua ya Nabii Ibrahimu imeenda ikashika mpaka nchi zingine kama Qatar na wapi huko. Unapata sisi wa Kenya tunatoka hapa tunaenda kufanya kazi huko kwa sababu ni sehemu kumetiliwa dua. Ama hujasikia Wakenya wakitoka hapa wanaenda kufanya kazi huko?
Najua.
Waarabu umeona wakija kufanya kazi hapa?
But kidogo.
Kwa sababu dua amefanyiwa pale. Unaona? So dua ni kitu kinakubalika na Mwenyezi Mungu. Nabii ameombea ule mji huo wa amani, na ndio unaona ni amani pale Maka. Ukiingia una wasiwasi. Pata vizuri, unafanya ibada zako, unateremka. Tena cha ajabu ingine, wale ambao wameenda Maka watakwambia kuna duka za dhahabu. Dhahabu inafunguliwa, watu wanaenda kusali, anaiwacha ikiwa open na mtu hawezi guza dhahabu. Hawezi. Lakini wewe fungua duka yako uache mkate hapa kijiji. Mkate Utaona moto.
utaona moto.
Unanipata?
Nakupata.
Tena huo msikiti aliyoujenga ni Nabii Ibrahimu. Mimi sijaona nabii hata mmoja kajenga kanisa, sijampata. Hebu malizia haya, teremka.
Anaendelea kusema Mwenyezi Mungu, na uwe wa salama na uwape wakazi wake matunda,
Na uwape wakazi wake matunda
wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho.
Wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Teremka.
Mwenyezi Mungu akasema, na mwenye kukufuru pia nitamstarehesha kidogo, kisha nitamsukumiza katika adhabu ya moto.
Mwenyezi Mungu akasema, Asanti. Teremka.
Hapo ni pahali pabaya kabisa pa kurejea.
Teremka.
Na kumbukeni habari hii pia, Ibrahimu alipoinua kuta za nyumba hii ya Al-Kaaba.
Yaani Ibrahimu ndio aliinua kuta za nyumba ya Al-Kaaba.
Na Ismaili pia.
Na Ismaili pia.
Wakaomba wakasema,
Wakaomba wakasema, ewe Mola wetu,
Mola wetu, tukabalia amali yetu hii ya kujenga huu msikiti,
tukubalie amali yetu ya kujenga nini?
Msikiti.
Sasa mimi nauliza, hivi kuna nabii yoyote ametajwa katika kitabu chochote amewahi jenga kanisa?
Hapo sijui.
Hujui. Ndio hivyo. Sasa msikiti ukajengwa na Nabii Ibrahimu na mtoto wake Nabii Ismaili alayhi salam. Nampata vizuri eh? Na ndio unaona sisi tunatoka hapa tunaenda mpaka huko tukaone alama ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka katika ule msikiti za Nabii Ibrahimu alayhi salam.
za Nabii Ibrahim,
Na unipata vizuri kwa sababu ni Muislamu ndugu yetu, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atuingize pamoja katika Janna Firdaus.
Amin, amin.
Lakini sisi wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad ambaye ametumwa mpaka kwako, 21:107 Qur'ani, sikiza.
Anasema mtukufu Mwenyezi Mungu.
Tuingie kwa maswali mengine, maswali mengi naona.
Leo maswali mengi.
21:107, sikiza vitu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rahma kwa walimwengu wote.
Piga fanusi yake.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
Asante.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Unasikia? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye amepewa utukufu wa kutumwa kwa watu wote. Na ajabu, acha nikufichulie siri ambayo hujaijua. Saa hii wewe ukisilimu, wewe tuende na wewe umesilimu, tuende na wewe kuswali, kwa mfano kwa msikiti wa Jamia Mosque pale town, tuende tufunge sala pale mbele, wewe usimame hapa, akuje waziri ambao ni Muislamu, itabidi aswali huko nyuma, kwa sababu msikiti haitambui mkubwa wala mdogo, wote tuko same katika msikiti. Lakini ole wako wewe uende kanisani ukae pale mbele, akuje MCA wa area, kwanza unashikiangu hapa wewe boss kidogo nyuma huko, manake anajua huyu MCA kidogo kashilingi kake katatoka. Mbona vizuri eh? Lakini kwa msikiti hakuna. Alipokuja rais aliyekuwa anatawala nchi ya Sudan, Akiitwa Omar Bashir. Alipokuja Kenya aliswali msikiti wa Randes. Alikuja Ijumaa, alipata msikiti wa Randes watu wamejaa, alibidi aswali kwa floor pale nyuma. Na ni rais wa nchi ya Sudan wakati huo. Alikuwa anaeskotiwa na ndege mbili zao za kivita. Wakati alikuja wakati wa Kibaki, alipata msikiti wa Landes watu wamejaa, ilibidi aswali kule nyuma. Na tena mahali anaswali wanaswali na mtu kama mimi wa kawaida, anamwambia wewe songeza mguu. Maana hajui kama rais huyu. Habari vizuri, kwa sababu mambo ya Mungu tuko the same. Aliye bora mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule mcha Mungu. Lakini wewe jaribu uende kuswali karibu na rais, wewe kwanza utashikiwa hivi. 49:13 Qur'an. Uislamu ndio unaweka watu wote level moja. Lakini ukubwa iko wake huko ofisini, lakini sio katika nyumba ya Mungu. Sikiza habari 49:13 Qur'an.
Anasema Mwenyezi Mungu tukufu, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanamume mmoja Adam na yule mwanamke mmoja Hawa, na tumekufanyieni mataifa na makabila mbali mbali ili mjuane tu basi, sio mkije mkejeliane.
Enyi watu,
Hakika aheshimiwaye sana miongoni mwenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule amchaye Mungu zaidi.
Hebu angalia katika Uislamu, hakuna hata wewe ati kusimama ukasema kabila yangu ni bora kuliko kabila yako, kwa sababu hakuna mtu aliandika barua azaliwe kwa ile kabila aliyozaliwa. Ama wewe uliandika barua uzaliwe kwa hiyo kabila yenu?
Hakuna.
Ni Mungu amejalia. So katika Uislamu tunaambiwa ni makosa na ni dhambi kujifanya ati kabila yako ni tukufu kuliko ya mwenzako. Aliye bora mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule anayemcha Mungu zaidi. Huyo ndio Mungu anajua, ambaye yuko na takwa. Para vizuri. So karibu katika Uislamu. Na hakuna membership card ya 500, hapana. Tena uzuri wa Uislamu, unaingia msikiti wowote unaopata mahali popote. Ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, yani Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, unaingia ule msikiti. Lakini leo wewe kanisani, mimi najua kama wewe ni mtu wa Pentecostal, labda wewe unaenda hizi wanaita Finger of God ama gani, na iko Kawangware na uko hapa Ruben, itabidi utoke hapa Ruben mpaka Kawangware, na unapita makanisa tu ukienda. Msikiti huwezi pita hii msikiti ati uende ukaswali ile wakati sala imesimama, unaswali hii ndio uwai jamaa, kwa sababu misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. So karibu sana.
Kanisa zote.
Wewe unaenda kanisa zote?
Mimi sibagui.
Wewe itakuwa wewe sio mtu wa kawaida. Kwa sababu kanisa zingine kuna membership card. Wewe usione watu hatujui. Kanisa zingine hata ukiingia tu wanajua wewe ni mgeni. Unaambiwa wewe boss, hebu simama. Wewe acha kutunini. Na sidanganyi, ndio ukweli. Kanisa zingine ukiingia wanajua mgeni amekuja, na unaambiwa hebu simama tusalimie watu na useme umetoka wapi.
Ukiwa unatoa shuhuda.
Kwa sababu hasa kuona wewe hii sura yako ngeni. Lakini kwa msikiti ukiingia hakuna msikiti utaambiwa ati wewe simama, hakuna. Kwa sababu wewe umekuja nyumba ya Mungu kuabudu. Kanisa nyingi ziko hivyo. Wewe kama una habari, mimi nilikuwa kule. Ukienda kanisani unaona watu wamekuangalia, wanakuambia boss, hebu simama tujue wewe ni nani, umetoka wapi, unashirikingi wapi. Wewe si ni kweli?
Ni kweli.
Sasa unaona sasa lazima ujulikane kwa sababu wakiangalia kwa kitabu hawakuoni.
Unaonekana mambo yako ni sifuri sifuri.
Sifuri sifuri, wakiangalia sadaka hapa huyu hatumuoni baba. Lazima tukakuweka. Hata kwa Uislamu sio hivyo. Maanake ni dini ya watu wote, watu wote wanakubaliwa. Sawa? Sio karibu sana. Acha tusikie swali ya kijana hapa. Naye nadhani ndio anasilimu hivyo. Mimi wananiita Salim, sijui wewe anakuita nani?
Naitwa Tony.
Songa nyuma kidogo Suleimani, namna hivyo. Hata ustadhi songa nyuma kidogo, mashaallah. Wanakuita Tom?
Tony.
Tony. Asante sana Tony. Tony ndio miwa unakula ama ndio kijiti? Unajua ieleweki.
Sitaki jua kitu nakula.
Unajua usije ukanyongeka ukikula, mtu hafai kuongea. Kuna akhlaki ya kuongea. Usije ukakula ukiongea tena ukanyongo ukasema wale Waislamu bana wamefanya ni nyongwe. Unaona? Kesi nao hatutaki. Nataka kama unataka kuongea usikule kitu, malize kuongea alafu ndio utakula. Usiwe na wasiwasi, sawa? Haya, ulete swali tuisikie.
Nataka kujua hii fafanuzi mnasomanga ilikuja na Qur'an wakati wa Muhammad ama imefafanuliwa huko?
Hii ufafanuzi tunasoma, hii ni tafsiri tunasoma ni Abdalla Farsi. Hii inaitwa tafsiri. Hii imetafsiriwa hapa hapa Kenya na kadhi mkuu wa kwanza hapa Kenya akiitwa Abdalla Sware Farsi.
Ametoka katika Zanzibar, ndio tunaitumia yake.
Sijasema hii Kiswahili. Nasema hiyo yenye mnaitanga sijui saa zingine mchuzi sijui nini hiyo.
Si ndio hiyo sasa?
Au mchuzi ni maelezo.
Yaani ni maelezo zaidi.
Ni maoni.
Yaani anakueleweza zaidi, ufafanuzi zaidi. Hiyo inaitwa ufafanuzi zaidi ambayo ni Abdalla Farsi ameweka, ambaye alikuwa kadhi mkuu wa nchi ya Kenya. Ndio ufafanuzi hizo zote anafafanua. Maanake neno la Kiarabu linaweza likamaanisha maana nyingi. Naona kama ile anaofafanua wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ile lil alamin inazungumzia kuhusu viumbe vyote, lil alamin, yani viumbe vyote. Huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katumwa kwa ajili ya hizi viumbe. Inajumuisha yani. Unaona katika neno la Kiarabu kuna ile ambayo ina maana zaidi. Sasa yeye kwa sababu ni msomi wa lugha, unaona anaifafanua vizuri. Pata vizuri eh? Ni maulama, alikuwa ni ulama huyu, tena kadhi mkuu wa nchi ya Kenya, usicheze mchezo. Tena katoka Zanzibar, alafu Kenyatta akamwambia huyu naona kafaa huyu, manake huyu mtu kapata elimu mzuri, anaitwa Abdalla Farsi kutoka Zanzibar, lakini alikuwa kadhi mkuu wa nchi ya Kenya. Kafafanua vizuri sana mashallah, na ni mwandishi wa vitabu vingine pia za tauhidi pia zingine zimo, kafafanua.
Kwa hiyo mnatuambianga maoni ya watu, si ya Mungu, si yenye Muhammad alipewa.
Sijakuelewa vizuri. Nimekuambia amefafanua kutoka the original. Nimekuambia kwa mfano wama arsalnaka illa rahmatin lil alamin, yani hii ndio amepewa Muhammad. Sasa yeye anakupa ile ufafanuzi wake. Hivyo wewe unajua Kiarabu wewe? Wewe unajua Kiarabu? Si lazima ufafanuliwe kwa Kiswahili. Sasa ndio hiyo, lakini wewe ukisilimu sasa. Wewe ukisilimu sasa.
Aya ndio huu.
Alafu Suleimani, wewe sasa huyu akisilimu sasa, huendi kufunzwa hii tafsiri, unaenda kufunzwa Kiarabu wewe. Unaanza kuulizwa alif ba ta tha, unaona? Tuliangalia humu wewe ndio unaingia class baba. Ala. Ndio unaenda unafunzwa sasa ili ujue ile original inasemaje, alafu kuja ujue sasa tafsiri yake pole pole. Lakini hapa tutakusomea tafsiri kwa sababu tukisoma Kiarabu utaelewa. Sasa tutakufanyia ngumu aje? Na Mungu amefanyia mambo mepesi kaka.
Lazima tukulainishie.
Na ndio maana hata shahada tunakutolesha kwa Kiarabu kisha tunakutolesha kwa tafsiri yake ili ufahamu vizuri. Hebu sema bismi.
Hakuna.
Sasa ndio nikuja nikikufafanulia vizuri.
Taratibu, hatua.
Ndio utaratibu, hatua kwa hatua, pole pole tu. Unajua vitu ni pole pole, siwezi kupeleka mbio. Sasa huwezi kuwa wewe ni mtu wa nursery ukakimbishwa university. Unapelekangwa pole pole, na ndio unaona siku hizi kuna grade 1, sijui grade 2, sijui grade 3, pole pole tu. Hamna mambo tunakimbizwa university moja kwa moja, hapana. Pole pole mpaka uelewe. Sawa? Hebu injika swali lingine.
Waislamu wako na vitu zingine kama hizi, wamefunga hivi. Wanahesabu hivi wakitembea bana. Mnawapatia kazi ngumu. Hizo zinakuanga za kazi gani?
Hiyo inaitwa tasbih na inatumika sana na watu ambao wanasahau mahesabu, hususan watu ambao kidogo umri imeendelea. Alafu acha nikufunze kitu moja, mtu yeyote akianza kuzeeka memory uanga inaenda ikipotea potea. Lakini wewe kama kijana, wewe hautatumia tasbihi, utatumia vidole. Nanipata? Unasema subhanallah subhanallah subhanallah, yani unaenda ukitaja hivyo mara 30, unanipata? Allahu akbar Allahu akbar, hivyo hivyo pole pole. Wewe unaweza kuhesabu na vidole, lakini mzee akihesabu hivi ikifika 15 amesahau. Kwa sababu memory ya mtu yoyote, uwe Mkristo uwe Muislamu, memory ya mtu akianza kuzeeka huwa anaenda akisahau sahau vitu haraka. Unaweza hata kuahidiana naye kesho tupatane saa 7. Hiyo saa 7 saa sahau, na sio kutaka kwake, ni ubinadamu tulivyoumbwa. Hata wewe sasa ni kwa sababu uko kijana unakumbuka kumbuka. Wewe ukigonga miaka 60 unaanza kusahau sahau wewe. Sio wote, lakini wengi wanaanza kusahau sahau. Ni umri ikienda ndio hivyo kaka.
Sasa labda imeandikwa kwa Qur'ani muhesabu hivyo ama?
Hii iko katika sunna hii. Hii ni sunna hii.
Sawa basi.
Na pia wakati unapotembea njiani au barabarani huwezi ukaenda ukiwa na hesabu vidole. Ni lazima utakuwa na hiyo kwa sababu itakuepesishia kazi.
Ina kitu inakufanyia wepesi.
Oh, kwa hivyo kuna vitu zingine zenye haziko kwa Qur'ani zenye nyinyi mnatumia.
Iko kabisa. 10:94 Qur'ani ziko kabisa baba. Sio na wasiwasi.
10:94 anasema Mwenyezi Mungu.
Kama sijakosea Surah Yunus.
Surah Yunus aya ya 10.
94 kama sijakosea.
Sio hii.
10:94 Suratu Yunus 94.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ikinitoka ndio hivyo.
Na kama unayo shaka juu ya haya tulokuteremshia.
Sio hiyo, sio hiyo, imenitoka hiyo aya. Ziko tunaambiwa turudi katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
42:10.
Ukiwa na nini unarudi kwa unarudi katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haina tatizo hiyo. Hadithi inatufafanulia mambo mengi sana. Mpata vizuri eh?
Kwa hivyo nyinyi ni Wakatoliki mnavaa kanzu.
Sisi sio Wakatoliki, manake Wakatoliki wa Kristo wana misalaba na wewe ndio unavaa misalaba.
Sisi wote mnahesabu.
Sisi wao wanahesabu mambo ya Maria Mtakatifu uliyejaa neema, Bwana yu pamoja nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Sasa sisi hatuna hiyo shehe.
Sisi ni majina ya Mwenyezi Mungu.
Sisi ni majina ya Mwenyezi Mungu tuna nini, na kanisa zote zimetokana na Ukatoliki. Bila Ukatoliki hakuna Ukristo. Manake Ukatoliki ndio imeleta utatu na utatu ndio unatawala makanisa. Paulo alikuwa Mkatoliki, alikuwa Mrumi, na Wakristo wote lazima muamini Paulo. Sasa Nyinyi wote Warumi tu, ni kwa mlango wa nyuma tu wanga mnajificha.
Nyinyi wote ni Warumi.
Yaani Katoliki ikijiondoa Ukristo unaanguka nchi duniani, kwa sababu wao ndio wanashikilia
kila serikali. Katoliki inaongoza mpaka serikali.
Kwa sababu ni kanisa kubwa na ndio hiyo, sikatai, kwani nimekataa? Si wako pale Vatican na wao ndio wamewawekea mpaka Krismasi.
Wengine wako mpaka hapa Kisumu wanatetemesha rais sasa.
Ndio hiyo. Ndio nikakwambia hao Wakatoliki na Wakatoliki hata hiyo kanisa yako hiyo unaenda wakisema kafungwe kanafungwa.
Wanafungwa.
Usione wanakaita kakibanda wakisema kafungwa katafungwa.
Yaani maoni yao.
Sio maoni yangu, wao ndio walikuwa mpeleka proposal kanisa zifanyiwe vetting bana. Na mkifanyiwa vetting mnatakana mlete degree, hamjafika huko kusoma. Katoliki wakasoma. Sasa nyinyi mtazama, poleni lakini. Maanake mkiamuka mnajiita manabii.
Poleni sana.
Poleni sana lakini. Una swali lingine? Maanake naona kama maswali yanakuishia, hauna. So karibu sana katika Uislamu.
Potee wenyewe bwana.
Mimi wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
Brivon.
Brivon. We. Hiyo jina kubwa sana Brivon. Asante sana. Mimi Muislamu. Hivi wewe dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Asante sana. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Ningependa kuuliza hili swali.
Na kasauti kawe juu kidogo, masikio yetu ndio hivyo.
Pata sauti kiasi.
Ningependa kuuliza hii swali. Sisi wote ni viumbe wa Mungu, si ni kweli?
Sisi wote ni viumbe wa Mungu. Hakuna mtu ambaye ni kiumbe cha shetani.
Haya, sasa hii tofauti mingi ya dini, juu dini hata nilikuwa naona kuna Wakristo, kuna Waislamu, kuna Wahindi, kuna Wabudha, kuna wengine sijui wa gani. Hii tofauti yote ilitokana wapi?
Ilitokana kwa ajili ya watu waliopinga maneno ya Mungu. Mungu ameleta dini moja, wao wakabuni dini zao. Wakatengeneza dini yao. Kama wewe umesema dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Usaijiuliza ama ukauliza mchungaji wapi imeandikwa Ukristo ni dini katika Biblia ndio ujiite Mkristo mara ya kwanza?
Hapana, sijajiuliza.
Mpaka saa hii na unaona miaka inakimbia na hujaijiuliza. So ukifuata kitu lazima ukisome. Sisi tunakuwa Waislamu kwa sababu Qur'ani inatuambiaje 2:136 138. Lazima ukiwa katika jambo ulichunguze limetoka wapi. Unanipata vizuri? Sio unalifuata blindly, hapana. Utaenda kuingia kwa shimo bila kujua. Unanipata vizuri?
Tunafuata juu tunafuata hii Biblia inatuambia mambo ya Yesu, tunasoma Yesu, yeye ndo alikuwa mwanzilishi wa Ukristo.
Kuna andiko yoyote katika Biblia inasema Yesu ndo alikuwa mwanzilishi wa Ukristo? Ikipatikana leo mimi sihubiri hapa, manake nitakuwa muongo. Ipatikane moja tu andiko inasema Yesu ndio mwanzilishi wa Ukristo. Ikipatikana hiyo.
Okay.
Hata upigie mchungaji muulize iko wapi hiyo, akikupatia wewe leta hapa. Hiyo hakuna.
Okay, inaweza kuwa hakuna. Lakini
sasa sikiza ya kwetu iko Qur'ani 2:138, muonyeshe.
Anasema Mwenyezi Mungu tukufu kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hii hapa. Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Sikiza, Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Kuweni na nyinyi Waislamu.
Sikiza, Mungu anasema kuweni na nyinyi Waislamu. Je, kuna andiko yoyote katika Biblia inasema kuweni na nyinyi Wakristo?
Unajua sisi tunaamini hivi kiukristo, eh? Tunaamini Yesu ndo alikuwa mwana wa Mungu na alikuja akakufa Akatutolea ile msalaba mingi ya dhambi. Kwa hivyo inabaki tukamfuata, unaona? Na ikakuwa yeye juu tunafuata mafundisho yake na tunafuata njia zake, tunafuata kanisa ambayo tunaambiwa yeye ndo sisi ndo kanisa ni the bride, yeye ni the bridegroom, unaona? Sasa sisi kama hiyo the bride ni wa Kristo, unaona? Sasa ni yeye tunamfuata, ndio maana unaona sisi tunajiita wa Kristo juu tunatokana na Yesu Kristo, unaona?
Oh, so nyinyi mlikaa chini mkajiita hivyo, alafu mkasema Yesu amekuja ili achukue dhambi zenu, si ndio hiyo?
Si niko kwa ni maandiko imeandikwa.
Sasa nataka tujue hivyo, kama alichukua dhambi zenu maana yake nyinyi hamna nini?
Si ati alichukua ati mimi nikifanya dhambi saa hii bila kama sija nini, kama sijatubu ati sasa ndakuwa dhambi yangu ilienda. Alichukua ile mzigo ya kama mimi for example zile dhambi za Adam.
Sasa atachukuaje dhambi za Adam wakati wewe haukuwa umezaliwa wakati wa Adam? Sitakuwa hiyo Mungu anakuonea? Because hiyo itakuwa unabebezwa mzigo wa mtu mwingine. Kwa mfano, babu yangu awe alikuwa ni mwizi, mimi askari wao wananitafuta huku wanishike ati kwa sababu babu yangu alikuwa ni mwizi. Hiyo itakuwa ni haki?
Dhuluma hiyo.
Sio haki, lakini
Asanti. Sasa itakuwaje Adam alifanya dhambi alafu Mungu akuwekelee hiyo dhambi wewe wakati wewe ni innocent?
Unajua si wote tumetokana na kizazi cha Adam.
Si wewe utakuwa umetokana na kizazi cha babu yako. Sasa kama babu yako alikuwa mwizi, sasa wewe inafaa upelekwe Kamiti.
Hapana, sasa hizo ndo mambo Yesu alikuja kutoa.
Sasa Mungu mwenye sasa atatoaje mzigo wakati huo mzigo wewe huna? Wewe wakati wa Yesu ulikuwa umezaliwa?
Asikuwa.
Sasa itakuwaje kubebe dhambi wakati wewe hujazaliwa na hujafanya hiyo dhambi? Mtu anaulizwa kile alichokitenda. Huwezi ulizwa kitu ambayo hujakitenda. Sijui Mungu wenu atakuwa na wadhurumu nyinyi. Mungu wetu anatuuliza kile tutakachokitenda, ndio naulimbiwa na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Ndio nakueleza hiyo. So Biblia inasema kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe, sio wa Adamu.
Mwenyewe.
Hapana, wako mwenyewe. Sasa kama wewe uliiba utabeba wako wawili.
Ni kweli,
Lakini huwezi kubeba wa Adamu, hapana. Hiyo ni mizigo ya watu wengine.
Kitambo during the Old Testament hizo maenzi hawakuanga wanaamini hivyo.
Walikuwa wanaamini hivyo. Ezekieli 18:20. Walikuwa wanaamini hivyo, kila mtu anabeba dhambi zake. 18:20 Ezekieli. Ezekieli ni mambo ya zamani. Wewe vipi ubebe dhambi za watu baba?
18:20 Ezekieli, kwa wenye kuandika nitasoma kama ilivyoandikwa. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Asante.
Mwana hata uchukua uovu wa baba yake.
Sikiza, mwana hata uchukua uovu wa baba yake.
Wala baba hatachukua uovu wa mwanawe.
Wala baba hatachukua uovu wa mwanawe. Malizia.
Haki ya mwenye haki,
haki yake mwenye haki
itakuwa juu yake, na uovu wa mwenye uovu utakuwa juu yake.
Umesikia? Hakuna mtu anaweza beba dhambi ya mwingine. Wewe kama ni mtu mzuri, uzuri itakuwa juu yako. Kama wewe ni muovu, uovu utakuwa juu yako. Hiyo ni ya zamani. Na Yesu nakuja saa hii, wacha tumsikie kaka, nasikia anataka kujiunga kuwa Muislamu. Karibu hapa.
Takbir Waislamu.
Allahu Akbar. Wanakuita nani? Hebu karibia hapa tu na usiende wewe. Wewe simama tu hapo hapo namalizana naye ndio na wewe usilimu wa pili. Wanakuita nani?
Naitwa Rogers Suleiman.
Rogers Suleiman
Suleiman. Ruben.
Oh, Ruben. Asante sana. Unataka kujiunga kuwa Muislamu?
Naam.
Asante sana. Kuna mtu amekulazimisha?
Hapana, nimesikia mawaidha.
Umesikia mawaidha ukapenda mwenyewe kujiunga kuwa Muislamu?
Kabisa.
Asante sana. Haya, nyanyua kidole cha shahada hivi. Hii ni kidole cha shahada. Unajua wengi wanauliza kwa nini tunaweka kidole hivi. Ni kidole cha shahada. Sema bismi lahi rahman rahim ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu lahi.
Bismi lai rahman rahim ashhadu an la ilaha illa Allah wa shahadu anna Muhammadan rasul lahi.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
Nakiri kwa moyo natamka kwa ulimi bila kulazimishwa na mtu Kuwa Muislamu.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi hapana hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Hakuzaa Wala kuzaliwa.
Sema nakiri kwa moyo.
Nakiri kwa moyo.
Na kutamka kwa ulimi.
Natamka kwa ulimi.
Ya kwamba.
Ya kwamba.
Hakika ya Muhammad.
Hakika ya Muhammad.
Ni mtume.
Ni mtume Wa Mwenyezi Mungu.
wa Mwenyezi Mungu. Nakiri.
Nakiri.
Na kuamini.
Na kuamini.
Basi kwa hayo maneno machache usakuwa Muislamu. Yaani Uislamu hakuna mambo ya kukuweka kwa maji na hii baridi alafu upate limuni iwe ni kazi nyingine ngumu. Maneno tu unakuwa safi. Sawa eh? Manake maneno ndio yanasafisha moyo. Unanipata vizuri eh? Sasa katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri. Kwa mfano mimi unaniona nimesimama hapa, unaweza ukadhani nilikuwa Muislamu tangu jadi na jadi. Hapana. Isipokuwa watu wote wanazaliwa katika sitra ya Uislamu, lakini mimi nilipelekwa na wazazi wangu katika Roman Catholic, nikalelewa chini ya missionary school ambayo ni Catholic Church ambayo ilikuwa inaitwa St. Anne. Unanipata eh? Sasa nikawa kule, alafu Mungu akaja akaninusuru na akanipa hidayah nikawa Muislamu, kwa sababu Mungu lazima akuongoze ndio uwe Muislamu. Nilikuwa naitwa Peter Ngugi Wanyoike, nikabadilisha nikaitwa Salim Ngugi Wanyoike. Naibara vizuri eh? Sasa wewe ungependa jina gani katika Uislamu? Kuna majina mazuri sana ya kujuana na majina tunachukua ya manabii ya watu wazuri wazuri. Ungependa jina gani?
Mimi hiyo Suleimani yangu nafikiri inaweza faa.
Asante sana, utabaki na Suleiman ambao ni nabii, mashallah. Suleimani akiwa ni mtoto wa Daudi alayhi salam, ambao Mwenyezi Mungu amewafadhilisha akawapatia elimu tena akawapatia mpaka na ufalme, lakini walisema alhamdulillah, yani wanamshukuru Mwenyezi Mungu. Pata vizuri eh? So wewe utabaki Suleimani. Sisi hapa katika Mukuru kwa Reuben huwa tunapenda watu wa kisilimu waweze kusoma, na tarehe 1 hii Disemba tuna graduation ya watu ambao wamesilimu zaidi ya watu 163. Unapata watakuwa wana graduate hapa Mukuru kwa Reuben, watu wa kusilimu, watu wazima, watu wamesoma soma alif ba ta tha, yani wamejua, watu wazima. Mmepata wanawake na wanaume, itakuwa graduation hapa kwa shule tarehe 1 hii Disemba tunaingia. Yaani kugraduate kwa sababu wamesoma, na wewe pia unaanza masomo leo au kesho unaanza masomo yako. Tena masomo haulipishwi na yeyote, masomo ni free. Na bado vizuri eh? Hebu ongea na huyu sasa kijana wakiwa na huyu kwanza, huyu pia ni mmoja katika coordinator wetu hapa. Hawa ni vijana wadogo sana, usione hivyo. Tumerudi na yeye na mambo ya dhambi. Wewe unasema umebebewa dhambi ambao huko umezaliwa. Biblia imekuambia baba hawezi chukua uovu wa mwanawe, kila mtu ataulizwa kwa mzigo wake mwenyewe. Mbada vizuri eh? Na Yesu anasemaje 8:21 ya kitabu cha Yohana? Mambo ya dhambi lazima utubu kwa Mungu, sio ati wewe unabebewa dhambi na mtu, hapana.
Saa hii sisi najua ukifanya dhambi lazima utubu.
Sasa na sisi Waislamu ndio tumefunzwa ukifanya dhambi unatubu. Sasa Yesu maana yake, sasa nyinyi basi kama nyinyi iko hivyo kusema Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi yenu, alikufa basi bure, mlimuua bure basi venye mnasema, kwa sababu alikusaidia nini wakati wewe unatubu dhambi? Mimi Muislamu natubu dhambi. 66:8 Qur'ani. Mimi Muislamu naambiwa nitubu na wewe unaambiwa utubu. So wewe na mimi tuko the same, tunafaa tutubu kwa Mungu. Sasa mbona useme ulibebewa mizigo? Mizigo gani? Wewe unabeba mizigo yako mpaka siku ya kiyama usipotubu. 66:8 Qur'an.
Anasema Mwenyezi Mungu tukufu, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyo ya kweli.
Enyi mlioamini, Tubuni kwa Mwenyezi Mungu tauba iliyo ya kweli. Waislamu ndio tunaambiwa katika Qur'ani tutubu, na ndio unaona kila sala tukimaliza kusali Muislamu anakaa pale anatubu kwa Mungu, na wakati huko katika sijida unatubu kwa Mungu pia. Uko pale unamsujudia Mungu, unamuomba Mwenyezi Mungu nisamehe na kadha wa kadha wa kadha wa kadha, zote unamuomba Mwenyezi Mungu, unatubu. Na Yesu alipokuja hajasema amekuja kubebea watu dhambi, hapana. 4:17 Mathayo anasema watu wafanyeje?
4:17 Mathayo, kwenye kuandika nitasoma kama ilivyoandikwa. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Kumbe hata Yesu alipokuja alihubiria watu Hajaambia watu ati nimekuja nibebe dhambi zenu, hapana.
watubu.
Anawaambia mtubu kwa Mungu, mkifanya makosa mtubu kwa Mungu na muache hayo makosa. Unanipata vizuri eh? So wewe ni Muislamu ni venye hujui. Anafurahi.
Anafurahi.
Sasa wewe Muislamu ni venye hujui.
Maanake wewe unafaa ukifanya makosa unatubu kwa Mungu. Kwa nini tumewekewa mlango ya tauba? Kwa sababu binadamu, hakuna binadamu aliyekamilika. Leo utatubu madhambi, kesho tena utateleza. Unaipata? Mungu bado anakuita anakuambia njoo tena utubu. Unaona, ukiteleza unaambiwa njoo utubu. Hakuna binadamu aliyekamilika kaka, sidanganywe na mtu. Ati kuna wengine wanatembeanga huku, labda mtu amevaa vizuri, ati anakuambia mimi ni msafi, mimi sina dhambi. Hakuna binadamu yote anateleza, na kuna dhambi ambazo unazojua na zingine hujui. Uliteleza bila kujua, labda ulimuudhi mtu na hukujua.
Lakini hata Biblia yenyewe inatuambia hakuna ule mtu ambaye ako mkamilifu
kabisa, na ndio nimekuambia hivyo.
Kwa hivyo ule mwenye anatembea akisema mimi ni msafi, hata mimi siwezi mkubali.
Ni mtu muovu pia ule.
Ni muongo.
Asante, muongo tena. 8:21 anakufa katika midhambi yake. 8:21 Yohana. Basi wewe kuwa Muislamu baba. Yaani mbona unang'ang'ania kule kanisani ama
Kuna namna
kule. Kuna namna kule.
Ni imani.
8:21 inasema basi akawaambia tena 8:21. Basi akawaambia tena.
Basi akawaambia tena, Mimi naondoka.
mimi naondoka. Nanyi mtanitafuta.
Nanyi mtanitafuta.
Nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Kila mtu anakufa katika dhambi yenu. Wewe kama wewe umtubu kwa Mungu utakufa. Hakuna mtu aliyekubebea dhambi wewe. Hapana. Dhambi zako uko nazo, kama hujatubu kwa Mungu bado utabaki nazo. Msije mkamwekelea mtoto wa Mariamu ati amebeba midhambi hivi, hapana. Na anayewasamehe wanadamu dhambi Mwenyezi Mungu, kwa sababu unakosea Mungu. Mungu ndiye amesema usizini, usiibe, usifanye hivi, usifanye hivi. Pata vizuri. Sio karibu katika Uislamu.
Niko na swali lingine ya mwisho.
Leta, naongeza sauti.
Kuna mahali nasikianga watu wakiongea sana, niko nataka unifafanulie.
Weka.
Nasikianga huyu Mtume Muhammad alikuwa na bibi wengi, sijui ni wanne ama ni wangapi, ikiwemo watoto wadogo. Sasa nilikuanga hapo nataka, kwa nini alioa watoto wadogo underage?
Sasa
hiyo ndo nilikuwa nataka unifafanulie, ni vizuri kweli kuwa watoto wadogo?
Sijajua vizuri venye unamaanisha, kwa sababu kama mimi hivi nikiona msichana wa 25 naona mtoto mdogo. Sasa sijui Biblia inasema mtu aoe mwanamke wa miaka ngapi?
Okay, sheria tunajua inasema kuanzia miaka 18.
Hiyo ni sheria ya katiba. Mimi sijauliza katiba. Hiyo ni ya Kenya. Ukienda America ni 16 years, ukienda UK sijui ni 14 years sehemu zingine.
Hata sehemu zingine 13.
Sehemu zingine wameweka. Hizo ni nchi wameweka na sheria yao wanavyotaka, condition yao. Sawa eh? Sasa hapa Kenya ndio wameweka 18 Kenya kulingana na conditions. Hivi Biblia ilisahau miaka ya kuoa?
Hawajaandika.
Hawajaandika. Sasa utahukumu mwingine aje wakati Biblia haijaandika?
Lakini ile logical.
Sasa hiyo ni logical yako unatumia kwa sababu yule mtu goja. Sasa mtoto mdogo wewe unakusudia miaka ngapi? Kwa sababu mimi miaka 18 bado naona mtoto ni mdogo.
Lakini
unaona ako shule mwingine hata. Sasa wewe sijui wewe mtoto wako mdogo ni wapi. Pili, hawa wanaosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamuoa Aisha akiwa mdogo, babake Aisha yuko anaitwa Abubakar. Mbona babake hajalalamika, wewe walalamika?
Na sio babake.
Na wewe sio babake. Mbona mna roho mbaya tu nyie?
Au ni chuki tu?
Au chuki tu. Manake baba ya mtoto yuko, mama ya mtoto yuko, hajalalamika.
Waliridhia.
Sasa wameridhia. Manake wasajua msichana yao kafika.
Amekomaa.
Amekomaa. Sasa wewe ambao umetoka hapa Kenya walalamika, ni kama mimi Salim niende nipate kifaa mahali kizuri nioe, alafu wewe uanze kulalamika mbona ameoa ule. Sasa wewe ulikuwa unatakaje wakati wazazi wameridhia? Wazazi ndio wanapeana msichana, na wazazi hawezi patiana msichana kama hawataki.
Hata akiwa na miaka 30 au 40.
Hata 60 nikitaka naoa tu.
Yeah.
Maadamu nimeenda kule nimekubaliwa, shida iko wapi?
Mwanamke hana umri wa kuolewa.
Kwa hivyo hapo juu ni ufafanuzi nilikuwa nataka.
Hiyo ndio nikakwambia wale waliokuambia ni watu wanachuki tu za wake za watu, na sijui kwa nini wanafuatilia wake za watu.
Kwa hivyo inaweza kuwa hata alikuwa mtoto wa miaka 5, lakini kwa macho ya hata kwa macho ya kama wazazi wamempatia ni iko sawa.
Sasa wazazi si ndio wanajua mtoto kakomaa? Hivyo wazazi watakuwa ni wajinga?
Au labda unadhani walikuwa wamemchukia sana ndio,
ama walikuwa wamechukia msichana yao ndio wakapeana? Walikuwa wanampenda. Mpaka vizuri, wazazi wakipeana msichana amekomaa.
Wanajua amekomaa bwana.
Hawezi peana msichana mdogo, wanajua kabisa kakomaa kafika miaka fulani, na wangekupa hiyo kitabu gani ilisema ni miaka 5 gani imeandikwa kitabu gani? Maana Qur'an tuko nayo hapa. Hizi ngoja nikwambie, hizi ni zile propaganda watu wanajaribu kupaka Uislamu, na ajabu Uislamu unapakwa matope na bado unaendelea kukua kwa kasi. Saa hii UK, wewe si uko na simu smartphone? Hebu enda ugugo mambo ya UK. Kanisa zimeuzwa, watu yani kanisa zimebadilishwa kuwa misikiti, wale wazungu wamesilimu mpaka imefika sehemu serikali wakaangalia wakaona hizi makanisa zitaisha kabisa. Wakasema sasa afadhali mjenge tu misikiti mingine, lakini haya makanisa msinunue tena. Maana watu wasahama na ni wazungu tena.
Mwakanda wenyewe wanasema kwamba wamesilimu zaidi ya watu 10.
Wazungu ni mtu ambaye anafanya research ya kitu. Waliletewa propaganda wakaichukua, alafu wakachukua vitabu wakasoma. Sio kama Mwafrika. Mwafrika anapenda kusikia sana, lakini kusoma kwa Mwafrika kunakuwa kuko chini kidogo.
Ni
Lakini wale wanachukua vitabu, wana spend a lot of time kwa vitabu. Sasa wewe unafaa uchukue vitabu usome, sio kusikia tu. Na ndio unaniambia ulisikia hujasoma. Kama ungesoma ungejua hii ni propaganda.
hayo maneno nakusikia ni hatari sana.
Zamani sisi tunapigiwa propaganda nyingi, ati oh, Waislamu ndio wanapenda vita, Waislamu ndio wana nini, lakini uliposoma tusajua wale wanaoleta vita kina nani. Zamani tulikuwa tunaambiwa hata Gaddafi ati alikuwa terrorist, ama wewe hujasikia hiyo?
Nimesikia?
Nani alikwambia Gaddafi alisema Afrika tushikane, tuwe nchi moja, tuko na rasilimali, akaonekana na wazungu huyu wako na akili. Wakagamba nga, kwa sababu wanajua Afrika ikishikana watapata njaa. Hapa Kongo inalisha wazungu wengi sana, kama una habari, hii nchi ya Kongo hii wanatoa mpaka miti inaitangwa mahogany, inatolewa hapa hapa hapa, wanapeleka kwao. Wanatoa dhahabu hapa wanapeleka kwao. So wanajua nyinyi Waafrika mkiamka akili wao watapata njaa. Sasa lazima wakiona yoyote anayeamsha akili wanagonga, alafu wanampaka matope. Libya ilikuwa ni desert. Gaddafi alikuwa ametengeneza Libya. Ukitaka kuoa unaambiwa uende kwa chifu wako, anakuandikia barua, unapewa kitu, unapewa pesa, maanake unaoa. Leo hakuna nchi ambayo ni wasi kama Libya, kwa sababu walikuja wakaiharibu.
Yeah, sawa, nimeelewa. Nilikuwa tu nataka ufafanuzi.
Umeelewa eh? Sema bismi. Ndio tunamaliza hivyo.
Sijaamua.
Mambo tunamaliza tu haraka haraka.
Ndio tunayamaliza hapa para uwanja eh.
Haja mzo.
Na naambiwa dakika 30 imebaki eh.
Bwana, zimebaki.
Hapana, si sahi.
Sio saa hii. So karibu sana, tafuta swali lingine, njoo siku nyingine tunaulizana, alafu tunafunguana akili. Unaipata vizuri eh? Ile mambo ambayo ulikuwa umeweka sana ya siku nini. Haya, karibu brother.
Tuna
Haya. Brother, mimi wananiita Salim, sijui wewe wanakuita nani?
Mimi wananiita Benson.
Benson.
Yeah.
Muislamu Mkristo Benson?
Mkristo damu kabisa.
Oh, kuna Wakristo maji eh?
Yeah.
Oh, kumbe nyewe kuna Wakristo maji. Huyu ni damu huyu.
Hata Waislamu vile vile kuna wale wako kindani kabisa na kuna wale ambao wako upande.
Ah, sijawaona Waislamu wote wako ndani, hakuna Muislamu wako kipande, kwa sababu wote tumeshikanishwa na kalima ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Oh, alhamdulillah.
Umepata vizuri? Alhamdulillah, ni kumshukuru Mungu, mashaallah. Na wewe utakuwa Muislamu mzuri sana. Hebu weka swali kwa meza.
Okay, mimi sawa.
Wacha nikusikie tu usije uka
Mimi swali langu ni katika Biblia kitabu cha Genesis, hata kama sijui, lakini imeandikwa Mungu aliumba wanyama wote duniani.
wa
Iweje nyinyi Waislamu mnaanza kumuona nguruwe kama mnyama ambaye hafai? Nahitaji jibu.
Sio sisi Waislamu ndio tunaona nguruwe hafai. Hiyo Biblia ndio inasema nguruwe hafai kuliwa. Hiyo hiyo Biblia umetaja Walawi 11:7, msomee kwanza hiyo Biblia yake hiyo, sio sisi. Unajua mbona unatulenga sana? Hiyo hiyo Biblia yake 11:7, msomee Walawi.
11:7 kwenye kuandika tasoma kama ilivyoandikwa. Na nguruwe
Sikiza tena, ameanza vizuri na nguruwe naona na macho yake, kitabu cha Walawi cha Biblia hicho.
Na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato, ni yeye ni najisi kwenu.
Rudia pole pole.
Na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu.
Nguruwe ni najisi kwenu.
Msile nyama yao, msile nyama yao, wala msiiguse mizoga yao, wala msiguse mizoga yao, hao ni najisi kwenu.
Kitabu gani imesema?
Ni Biblia.
So wewe ni venye ufuate Biblia.
Ni Biblia tu.
Ni Biblia ndio imesema nguruwe asiliwe.
Okay.
Sasa wewe unakimbilia Waislamu. Lakini Biblia imesema nguruwe asikuliwe. Qur'ani yetu imetuambia ni kweli tusile nguruwe. Qur'ani 6:145. Kwanza nilikuwa nataka nikuanzie kwa Biblia yako.
Okay, tuende kwa Qur'ani.
Ndio uelewe vizuri. Sasa kwa Qur'ani nasemaje kuhusu nguruwe 6:145?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Na hizo dakika 20 mingi.
Asema sioni katika yale niliyofunuliwa mimi, niliyoletewa wahai, sioni kitu kilichoharamishwa kwa mlaji kukila isipokuwa kiwe ni mzoga au damu inomwagika au nyama ya nguruwe, kwani hivyo ni uchafu.
So katika Qur'ani pia tumeambiwa tusikule nyama ya nguruwe kwa sababu hizo ni
Ni uchafu.
Na Biblia nayo imesema watu wasikule nyama ya nguruwe kwa sababu nguruwe ni Najisi maana yake kitu kichafu.
najisi. Kwa hivyo Mungu aliumba kitu kichafu.
Mungu ndiye anajua namna alivyoumba. Ni kichafu kwa kukuliwa na mwanadamu. Yaani kiingia kwa mwili wa mwanadamu kinakuwa ni uchafu ndani ya mwili wake. Kwa sababu Mungu anajua namna alivyokuumba ndani, nguruwe haifai kuingia katika mwili wako. Mungu akiumba mnyama wote, yeye anajua hii mnyama ni wa kazi gani.
Okay.
So wachana na nguruwe.
Swali lingine ndio hili. Sisi Wakristo tunaamini ya kwamba sheria zetu zilipewa Musa na zenu zilipewa nani? Ningependa tu nielimike pia mimi nijue, maanake sisi tunafuata sheria za Musa.
Asante sana. Sisi tunakubali sheria zote zilizopewa manabii wote, tunakubali Waislamu, kwa sababu tunawakubali manabii wote na sheria zote, maadamu ni sheria ya Mungu tunaikubali. Lakini sisi ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, na amepewa sheria ambayo ndio hii Qur'ani. Sijui unakusudia sheria kama gani hivi?
Na hii Qur'ani iliandikwa na nani ama ilipewa nani akaje akasambaza ujumbe?
Asante. Maswali ni mawili. Qur'ani imeandikwa na nani na ilipewa nani? Sikiza habari. Qur'ani 80:11.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. 80:11. Anasema mtukufu Mwenyezi Mungu.
Nataka iliandikwa na nani na ilipewa nani?
Sivyo. Hakika hii Qur'ani ni nasaha, yaani mawaidha. Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi muachilie mbali. Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Malaika ndio walipewa wakaandika wakaleta kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So Qur'ani imeletwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini waandishi original ni malaika. Sasa wewe umesema Mkristo. Hivi Krismasi Disemba mnasherehekea ni nini hii?
Okay, jibu langu ndio hili. Kila mti ambao ni mzuri lazima upigwe mawe. Kwa hivyo Ukristo uliingiwa na taasubi za watu wabaya ambao walileta paka ile siku. Hata mimi hiyo siku siamini kamwe.
Oh. So Krismasi ni ya watu waovu.
Krismasi sijafanya utafiti kabisa, lakini hiyo siku haijaandikwa kwa Biblia.
Basi Wakristo msikie, msije mkaniuliza uliza. Kaka akasema Krismasi haijaandikwa kwa Biblia. Sasa wewe kwenda kuchinja kuku Krismasi unapoteza bure, kula leo hiyo kuku. Kaka akasema muda nayo imeisha. Njoo Sunday, njoo Sunday, tunakimbia msikitini. Njoo Sunday inshallah. Ama kesho kutwa inshallah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.